Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa mimi na wewe. Lakini muda huu hapa niko na mwanadada ambaye ametoka kwenye kiwanda cha filamu, kiwanda cha uigizaji na anapeperusha vizuri tu bendera ya Tanzania kwa wanawake. Sijui ushanielewa vizuri. Series pendwa ambayo kichwani mwako hauwezi nikakuuliza labda series ambazo 2025 series gani ambayo unaipenda, huwezi kuacha kuitaja Dunia. Na ukiitaja Dunia kuna warembo wengi mule, lakini Vaileth atakuwa na click kichwani mwako. Niko na Vaileth na tunajua ameweza kupata ushindi kutoka kwenye tuzo kubwa tu Kiafrika, Zikomo Awards. Yes, sasa ameweza kushinda na mambo ni mengi. Kabla hizo tuzo kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea mitandaoni, lakini by the way ameshinda. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuongea kuhusiana na ushindi wake na hasa maisha yake kiujumla kuhusiana na sanaa yake ya uigizaji. Vai kutokea Dunia, mambo uko poa?
Poa. Ya, niko poa.
Hongera kwanza kwa tuzo ndugu yangu.
Asante.
Kwa faida ya mashabiki, labda najiuliza Vai ameshinda tuzo hiyo kama nani na ilikuwaje kuwaje mpaka kuingia nominees, na huenda labda hiyo tuzo imemshangaza au imezidi kumpa motivation zaidi. Tuanzie hapo labda. Umeshinda kama nani hii tuzo?
Nimeshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike chipukizi wa mwaka 2025. Hii tuzo nimechaguliwa, hata nilikuwa sijui, nimeona tu wamenirequest wale Zikomo, nikapokea. Then tukaingia kwenye vote, tukavote na mashabiki zangu, mwisho wa siku tukapata. Lakini imenifanya niongeze juhudi zaidi, imenipa nguvu, yani inanifanya niendelee kupambana kuona kwamba hichi ninachokifanya watu wanakiona na wanajaribu kunisupport kwa namna moja au nyingine.
Ni tuzo ya ngapi tangia umeanza uigizaji, labda career yako ya uigizaji?
Kwangu mimi ndo ya kwanza.
Acha.
I swear, yani ndo tuzo yangu ya kwanza, ndio maana I'm so excited. Yani sijui hata niongeeje.
Nikaona mpaka umeifanyia na sherehe.
Kabisa, yani
Bwana, mambo sio madogo, mambo kwa ushahidi.
unaona jambo dogo hilo?
I'm giving the back story labda mpaka ya kupelekea kuamua sasa kama hii tuzo nimeshinda basi ngoja nifanye hata kisherehe kidogo. Tumeweza kuona mambo ambayo unaweza kufanya sherehe mkakutana na ndugu zako na vitu kama hivyo. Tupe story hasa zaidi, nini kilichokusukuma baada ya kupata hii tuzo mpaka ukaona ni sherekee, ni kitu kikubwa sana? Ni kwa sababu ya kwanza tu au?
Hapana, alafu sasa sio mimi kwamba ndo nimetoa idea kwamba tufanye sherehe. Hapana, bosi wangu Baba Asma. Tulipopata hii tuzo akasema, "Say hapana, kwa kweli hatuwezi tukaacha hili jambo likaisha tu hivi hivi likapita tu from nowhere. Kwa nini tusifanye hata ka usiku ka Uswahili hivi, watu wakala miguu ya kuku wakachoma, kukawa kuna vigoma tukachoma nyama." I was like yeah. Kwa hiyo siku ya pili yake tukanunua vijola tukafanya, yani ili sema yeye ndo alitoa idea, yeye ndo alitoa wazo akasema siwezi kuiacha hii kitu ipite kwa sababu ndo tunzo ya kwanza tumeipeleka Asma Film toka tumeanza kufanya kazi Dunia, ndo tunzo yetu ya kwanza hii hapa.
Sawa, natamani kupata labda mtazamo wako kabla ulivyoona kwamba uko katika nominees categories katika hizo tuzo. Mtazamo wako ulikupoje? Kwamba ulikuwa unaona kabisa unaenda kuishinda au kuna kigezo fulani katika kupambana watu wakupigie kura? Matarajio yako yalikuwaje kabla kupokea ushindi?
Kwangu mimi nilivyoingia tu kwenye nominees nikasema kwamba nikipata nisipopata it's okay, kwa sababu hii tu swala ya kuwa mgombea sio kitu kidogo. Wapo watu wengi wanafanya sana. Kwa hiyo mpaka mimi tu kuchaguliwa nikasema kwa nini mimi mpaka mimi nimechaguliwa? Kwa hiyo ningepata, yani nimepata nimefurahi zaidi. Lakini ningekosa nisingejisikia vibaya kwa sababu kuchaguliwa tu kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa. Tulikuwa mimi na Manyanya. Kwa hiyo ile tu kuwa tu nominees tulifurahi pia.
Sawa, kuna comment gani ambazo umezipata za pongezi ambazo wewe mwenyewe zimekushangaza baada ya kupata tuzo huu?
Comments zimekuwa nyingi tena hata kwa watu ambao sikuwatarajia.
Kama nani, mashabiki au wasanii watu wa karibu au
Mashabiki ni watu ambao wananisupport kila siku kila siku. Sema tu kuna ile wasanii kwa wasanii kusapotiana, mtu ku appreciate kwa kitu ambacho anakifanya inakuwa ni ngumu. Lakini baada ya hiyo unaona kuna watu wana request, hongera mdogo wangu. I was like, kumbe hadi huyu anaona ninachokifanya. Kumbe ya, kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Yaani naweza nikasema hii tuzo imekuja na baraka nyingi, imekuja na vitu vingi sana.
comment ya msanii gani ambayo ilikushangaza?
Siwezi kumtaja lakini ni wengi.
Acha.
Yeah.
Kutoka huko kwenye uigizaji.
Kwenye hizi kazi zetu unakuta mtu, ese naona unafanya kazi sana, ulikuwa unastahili, ulikuwa unastahili, ulikuwa unastahili.
Unahisi labda ni kwa nini watu wanakuwa wanashindaga, yani watu hawawezi kukupa maua yako labda mpaka utangulie mbele za haki au labda mpaka ufanye kitu ambacho kimeleta mafanikio ya macho. Yaani labda wewe ulikuwa na tuzo, kabla hujashinda tuzo wewe ndio ulikuwa upokee hizo salamu kama unavyosema, ulikuwa uamini kama kuna watu wanakuangalia. Unahisi kwa nini watu wanakupa hivyo mpaka Vai kashinda tuzo ndo tumpe sasa salamu zetu tumpongeze?
Sijajua hii ikoje, inawezekana kwa walionitangulia Inaweza ikawa ina maana kwamba mtu labda ukimpa maua yake hivi kabla hajafa anaweza akajivuna, anaweza akabadilika, anaweza akakuona mjinga, anaweza sijui au anaikaje. Lakini naiona hiyo sana hata kwa waliotutangulia. Wakishafariki ndo unakuta mtu alikuwa anafanya kitu kizuri, alikuwa anastahili kufanya kitu ya. Lakini hiyo nahisi sijui ni ipo tu, ila mimi kwa upande wangu mtu akifanya vizuri ni mwepesi sana wa kusema. Nahisi kama inampa nguvu zaidi. Yeah.
Wewe kwako inakuwa ina tafsiri vipi labda? Inakuumiza pia at the same time?
Hapana, hata hainiumizi. Sema wanavyoniambia inazidi kunipa, unazidi kunipa moyo. Lakini sio kwamba nitanungunika kwa nini sijaambiwa hongera. Hapana.
Sawa. Kabla ya tuzo kushinda, nakumbuka mtandaoni nilikutana na posti moja ambapo waliweka picha zenu tatu, wasichana ambao mnafanya vizuri kwa sasa naweza nikasema. Walimweka Chanuo, wakamweka Mashavu, wakamweka VAILETH. Wakasema ukipewa nafasi ya kumpa tuzo mwanamke bora mwigizaji 2025, unahisi utampa nani? Wewe kuwekwa na Chanuo, Mashavu, VAILETH, unastahili kufananishwa na wasanii hao?
Ni kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Yaani tunatofautiana tu kwamba wao wako TV, sisi tuko YouTube. Lakini wote tunafanya kazi moja na wote wanafanya kazi nzuri. Kama Dachanuo ni mtu ambaye nakuwa namuona, yeah. Kwa hiyo wote wanafanya kazi nzuri. Kwangu mimi nilijisikia tu vizuri kushindanishwa hata nao, yani hizo yeah. Sio kwamba nimejisikia vibaya, afu sio kitu kibaya pia. Yeah.
Mashavu na wewe, nani ambaye wa kwanza kuanza kuigiza?
I think Mashavu. Yeah, Mashavu.
Inakuwa inakupa nguvu labda kuona mtu ambaye ameanza uigizaji muda mrefu, lakini wewe umefika kwa muda mfupi kwa kitu ambacho umekifanya, unaanza kufananishwa naye kwa linki sawa.
Ndio maana nikasema ni kitu kizuri pia. Yeah.
Sawa, kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na mambo ya series yenu Dunia, japokuwa natamani nipate sasa majibu kutoka kwako. Kuna watu wanasema series ya Dunia imepotea, haina upepo kama before the way ilivyokuwa YouTube na vitu kama hivyo. Hii kwako wewe ukiwa ni mmoja wapo ambaye mmetuletea Dunia, tumeipenda sana, unakubali kwamba series ya Dunia kwa sasa hivi imepotea?
Kwetu sisi haijapotea. Sioni hivyo, ila kwa mashabiki sijui wao wanaionaje, lakini nilicho ukitoa kwenye kucheza kwenye ushabiki, na mimi ningekuwa shabiki ningeweza kusema kwamba sijui imepoa, sijui kuna zile nginja nginja zile za mara ya kwanza ambazo tulikuwa tunazifanya, sasa hivi kama zimepoa ni kutokana na story. Story haiwezi kawa sometimes story inaitaka ipoe kutokana na matukio then inapanda, kwa hiyo ni kawaida. Hichi kipindi sio kwamba story yani kwamba dunia imepoa, hamna tu story iliyokuwepo sasa hivi maybe haijachangamka sana, kwa hiyo wao washazoea zile mudi kajinyea mara sijui nini, hivyo ndio vitu ambavyo wanavitamani. Kwa hiyo nawaelewa.
Sio. Sawa. Kuna watu wanasema kwamba huenda mmeipeleka kwenye app ndio maana imekuwa kama sio vile mapokezi yake ukubwa kama watu kuifuatilia, tofauti na ilivyokuwa YouTube. Kuna urelate wote labda kutokana na haya majibu ya watu ambao wanatoa.
Sidhani, kwa sababu tumepeleka kwenye app, hata ikuchukua muda mrefu tukairudisha YouTube. Kwa hiyo kwa wale ambao wafuatiliaji wa YouTube walirudi wote. Sidhani kama kuna utofauti hapo. Na hata ukiangalia viewers, sio kwamba tumepoteza viewers, no. Kwa hiyo imerudi na watu walirudi. Sioni kama hiyo ni sababu.
Mwendelezo kwa mtu ambaye anatamani kujua sasa hivi Dunia ina utamu gani kwa sasa hivi?
Kwa watu ambao wanasema dunia imepoa, wakae tayari. Mimi kwa mimi hapa, mimi si ndo niko huku nyuma. Naiona kama ya mbele ndo nzuri zaidi kuliko iliyotangulia. Yeah.
Sawa. Kuachana na hivyo, kwenye maisha yako halisi, umezaa, una mtoto au upo kwenye ndoa, ikoje hii kwa shabiki ambaye anakuonaga tu vai, anaonaga Instagram na vitu kama hivyo, havijui hivi vitu labda kwa ndani?
Kwenye maisha yangu halisi mimi ni mama wa mtoto mmoja wa kike, lakini sijaolewa. Yeah.
Watu samani, lakini kwa kuuliza hili swali, ilikuwaje labda sababu ambazo zilizopelekea kuzaa nje ya ndoa, labda haujaolewa lakini una mtoto?
Sijaolewa na mtoto. Sisi Wakristo tuna process nyingi, unajua ndoa za Kikristo eh? Lakini process zote zimefanyika. Yeah.
Sawa, unaishi naye mtoto wako na familia yako.
Yeah, mimi naishi na familia yangu.
Matarajio ya ndoa lini labda tusubirie?
Inshallah mwakani huko Mungu akipenda. Mimi nataka siku ya ndoa yangu nakutana na miradi yao, nakutana na media tofauti tofauti. Yaani hiyo inakuwa ni kubwa, sio tu. Kwa hiyo inshallah tuombe Mungu.
Watu wanakuwa wanasemaga kwenye swala la ndoa asilimia kubwa mwanamke ndio huwa anamsukumiza sana mwanaume wake, bwana nioe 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 na vitu kama hivyo. Kwako wewe ikoje?
Mimi sipo kwenye kusukuma. Ukifika wakati tutaoana.
Kwani nikusukume? Kwani nikusukume jamani? Kuna kusukumana hiyo. Ya, ukiona kwamba yaani sioni kama kuna huo lazima mimi kumsukuma. Unajua ndoa ni maliziano, unasema ni makubaliano. Kwani mimi ni force sana? Kwa mimi ndo nataka sana kuolewa au kitu gani? Hapana.
Sawa. Na mtoto katika matamanio yako, umetuambia una mtoto mmoja. Matamanio yako labda kuja kuwa na watoto wangapi Vai?
Watatu inshallah.
Watatu tu. Ambao ndio kwako unaona fresh kabisa.
Watatu wanatosha sana.
Kwenu nyinyi mko wangapi? Mmezaliwa wangapi?
Wawili.
Wow.
Tupo, I mean tupo watatu, maana mwingine bado mdogo.
Wewe wangapi kwenu?
Wa pili.
Wa kwanza kaka au dada?
Wa kike.
Wa kike huyo watatu na?
Wa kiume.
Kwa hiyo mdogo wenu wa mwisho ndo wa kiume. Wow, hongera sana. Sawa. Kuachana na hivyo, ni msanii gani ambaye kwa kama legend wa kike kutokea katika kiwanda cha movie hapa Tanzania, wewe unamwangalia kama mfano ambapo unakuwa unajifunza kuanzia kwenye maisha yake halisi hadi kwenye uigizaji pia, ni jicho moja ambalo huenda hata unajifunza sana kama role model wako?
Elizabeth Michael.
Kwa nini Elizabeth Michael?
I don't know why.
Ushawahi kufananishwa naye labda muonekano wako watu kukwambia, Vai kama unafanana na Eliza hivi, labda huenda zamani?
Sana, lakini hiyo haijanifanya kwamba kuwa mimi role model wangu. Ni mtu ambaye nakuwa namuona, anafanya kazi nzuri, basi kufananishwa kumekuja tu.
Watu ukiwauliza watu umefanana nini na Elizabeth Michael, wao wanakuambia kitu gani?
Hata sijui, kila mtu anasema lake. Mwingine tu macho, mwingine sijui nini, mwingine hata sauti. Kwa hiyo mimi siwaelewi, wananichanganya. Yeah.
Wewe ukiangaliaga kwenye kioo, ukiangalia sura yako, unaonaga Elizabeth Michael umefanana naye sehemu gani?
Uweze mimi hata sionagi. Naonaga tu mbona kama sifanani. Sijui watu kwa nini huwa wana hayo macho. Sijui kwa nini watu huwa wananifananisha.
Kweli?
Kweli au unaona tunafanana?
Hata mimi nikiangalia macho kidogo Elizabeth, jamani watazamaji,
Sijui mimi sijui kusema kweli. Sijui.
Sawa. Kutokana na tuzo yako hii hapa ambayo umeshinda, inakupa future gani hasa katika career yako, safari yako ya uigizaji?
Kwanza, yani hii tunzo inanionyesha kwamba mbele kuna vitu vikubwa vingi vitatokea. Cha muhimu tu kukaza buti. Kama niliweza kupata hii, basi itakayofuata itakuwa mwigizaji bora wa kike, sio tena chipkizi. Amina. Kwa hiyo inanipa nguvu, naiona ndoto yangu inaenda kutimia, naiona future yangu ni kubwa zaidi. Yeah.
Sawa, kuna kipindi dunia ilikuwa haitoki na watu wakasema kwamba kuna ugomvi wa maslahi, mambo ya fedha, ambapo Baba Asma na Manyanya, yani Manyanya alikuwa kama anataka kuongezewa pesa hivi. Kuna hii ukweli wote kati ya hii story ambayo ilikuwa inasemekana?
Hakuna ukweli wowote hapo.
Hakujawahi kutokea utofauti kati ya Baba Asma na Manyanya?
Hakuna.
Manyanya kutokea location, bwana mimi mpaka niongezee dau na vitu kama hivyo.
Hakuna.
Tuongelee ukaribu wa Manyanya na Baba Asma kwa wewe unavyowatazama.
Ni karibu sana. Yaani wapo karibu sana. Alafu uzuri basi yupo karibu na kila mtu kwenye group, kwenye kazi. Yaani unaweza kusema yupo. Yaani ukija kazini kwetu unaweza kusema sio bosi wetu, rafiki yetu. Kwa hiyo wapo karibu sana. Dadi yupo karibu na kila mtu naweza nikasema. Yeah.
Sawa, Vai, tumekuja kwenye uigizaji. Ipo siku moja tutakuja kuona labda kwenye engo nyingine huenda ambao si hatujui, au kuachana na uigizaji, kuna kitu gani ambacho kingine Vai anakifanya huenda ni talent yake?
Kwenye hii sanaa hii sidhani kama kuna kitu kingine kipi ambacho ninacho zaidi ya uigizaji. Lakini huko nje maybe naweza nikawa mfanya biashara, siwezi jua. Lakini huku ndani huku kwamba kesho nikute naimba. No.
Yaani kama sio leo mwigizaji Vai, leo angekuwa mtu gani labda?
Nilikuwa napenda kuwa nursing.
Kuwa nesi.
Nurse. Yeah.
Ulisomea au ilikuwaje kwaje au kuna
Nilivyofika tu form 4 nikapata tu cheti nikakiweka ndani nikaingia kwenye uigizaji. Lakini tofauti na hapo basi ningepita huko. Ningeendelea kusoma maybe ningekuwa huko.
ulishia form 4?
Yeah.
Kwa nini sasa ulipata cheti ukakiweka ndani? Yaani ulikuwa unaona kabisa future kwenye uigizaji au kitu gani?
Nilikuwa naiona kwenye uigizaji. Huku nilikuwa nahisi kama nitachelewa hivi.
Vai, kweli?
Kweli.
Nyumbani haikuwa ngumu?
Ilikuwa ngumu lakini baadaye walielewa.
Walielewaje?
Nilijaribu kuwaelewesha kwa vitendo.
Mtoto wa kike unajua nyumbani na imani, wazazi wanakuwaga na ile misingi sana kwa mtoto wa kike, bora wa kiume anaweza kafanya ugomvi nini ubabe. Kwako wewe ulifanyaje yani mpaka akakuelewa? Huenda kuna msichana ambaye sasa hivi anapitia hiyo changamoto.
Mimi sijui nisemeje, nilitumia tu njia nzuri. Kwanza niliongea na mama. Nilipoongea naye, kwa nini usisome sijui nini? Nikamwambia mama, huku ndo yaani nahisi na huku naweza Nikabadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa. Alafu ndio kitu ambacho na feel, yani na kifeel. Unajua ufanya kazi ambayo hata unaipenda. Sio, unaelewa? Lakini hizo kazi nyingine sio kwamba ni kitu ambacho nakipenda. Akagoma, lakini nikajaribu kuwa naenda mazoezini. Nimemfanya haizoee hiyo hali. Japokuwa ilikuwa ngumu. Nikirudi kesho kanuna, kesho kutwa anacheka. Kesho kanuna, kesho kutwa anakuuliza leo huendi mazoezini? Nikasema kumbe. Kwa hiyo nimejifunza nini pia? Ukiwa una ndoto, jaribu kuipambania hata kwa udogo uliokuwa nao. Yeah.
Sawa, mimi hapa na maswali yangu ya mtego kidogo ya kumalizia interview. Kwa mfano ukaambiwa chagua chakula kimoja ukile iko mpaka kufa kwako. Kwa vyakula hivi ambavyo unavijua au vyakula vyako pendwa, ungechagua chakula gani?
Ndizi nyama.
Ndizi nyama mpaka kufa. Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya unavutiwa na chakula cha ndizi nyama na unakijua kupika?
Napenda, nakijua kupika, nakipenda kukila kwa sababu ni kizuri.
Sawa, bora kuwa na mwanaume ambaye hana pesa na upendo wa kweli au bora kuwa na mwanaume mwenye pesa hata kama asipokuwa na upendo wa kweli wewe fresh?
Bora niwe na mwanaume ambaye hana pesa lakini ana upendo wa kweli. Ndugu yangu wewe, mapenzi yakikolea hata usikii njaa bro. Hivi unajua hiyo?
Bye.
Kweli?
Wanasema sasa hivi mapenzi pesa, unajua.
Kwangu mimi hapana. Wewe nipende kweli.
Kweli? Hautaki wewe mambo ya kuongwa magari, majumba.
Sitaki. Mbuzi, mfano mfupi, kuku na mbuzi wanazaa watoto, wanatumia hela, wanajua hiyo pesa. Lakini ni upendo unaounganisha, wanazaa wao, wanaishi dunia yao kabisa. Sio hata mimi naamini kwenye upendo jamani, kusema ukweli. Sijui ni mjinga, sijui mjini sijaingia vizuri, lakini naamini kwenye upendo.
Yaani wewe hata uonei donge wanawake wenzako wanavyong'ang'aniwa na mashuga dadi huko, wanaongwa magari.
Havinigusi.
Kweli?
Wallahi.
Hivi katika makabila ambayo umeshawahi kudate nao, ni kabila gani ambayo ushawahi kudate ukasema hili mimi hata iweje siwezi kurudia kudate na kabila hili?
Hii sio kwamba uzuri
Sio ni mbaya najua
siwezi kudate, ni vile labda sikudate date, ndio maana mimi mwanaume wangu nilodate naye na ndio ambaye naye, kwa hiyo sidhani kama na haja ya kusema hilo.
kwamba wewe hauna ex.
Sina.
Vai.
Sina ex.
Mungu anakuona.
Huyu hapo.
Huyu ndo mwanaume wako wa kwanza ambaye uko naye sasa hivi.
Mpaka kesho.
Yaani tangia umeanza kuyajua mahusiano. Hii umenipa exclusive kama ni maajabu.
Ni hivyo. Mbona unataka uifanye hiyo kitu ionekane kwamba
Eh? Wow, hongera, ni msichana mzuri baba.
Asante.
Mimi nakuombea bwana uingie kwenye ndoa.
Amina inshallah.
Au sio? Cha kumalizia kwa watazamaji wa Dunia na pia in general, na Vai huyu tutakuja kumuona kwenye ma series mengine huku, shida ni nini? Ma director wanamapproach anashindwa au hawafiki bei au inakuwaje tunamuona Dunia tu?
Mtaniona nyingi hivi karibuni. Mtaniona nyingi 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 nyingi. Ni vile tu makubaliano muda mwingine yanakuwa hawajafikia vizuri na director maybe na Baba Asma, lakini inshallah huko mbele mtaniona. Na sio tu tamthilia za huko, kuna za nje, kuna za wapi. Kwa hiyo tutegemee hivyo vitu.
Ya, kwa hiyo mtu akikuhitaji wewe ni lazima aongee vizuri kwanza na Baba Asma.
Kutana na Baba Asma then tufanye kazi.
Baba Asma anakuwa anasimama kama meneja yako au
Meneja, director, yani ni manager. Wewe ukifika tu kwa Baba Asma umenipata. Baba Asma akisema tu kuna mahali ukashoot.
kwa mfano uende ikatokea sehemu Baba Asma hajapakubali, wewe umepakubali, inakuwaje?
Kwa nini yeye asipakubali mimi nipakubali?
Huenda labda imetajwa pale bei ambayo wewe kwake yeye anaona sio sawa hii kwa kumtoa msanii wangu, lakini kwa msanii iko poa.
Hapana. Yeye akiona tu sio sawa, yani hawezi kunidogodesha wala hawezi kufanya mkomoe mtu ili iweje. Ya, kwa hiyo kuna kiwango unaona kabisa hichi kweli nastahili. Yeah.
Na ofa zishakuja nyingi, sema wanakuwa hawajafikia ile bei.
Yeah.
Okay. Unafanya vizuri by the way.
Asante.
Haya bwana, mimi nafurahi kwa ushindi wapo wa tuzo. Karibu sana ST Bongo by the way.
Asante.
Sawa, kwa kumalizia sasa tuambie chochote.
Mashabiki zangu nawapenda sana, yani nawapenda sana jamani. Ninachoahidi kufanya kazi zaidi. Hii zikalete na nyingine na nyingine na nyingine inshallah.
Amen. Bwana, mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo. I hope utakuwa umeenjoy sana kwa hii hapa exclusive interview. Nilikuwa na Vai kutokea Dunia, na uzuri zaidi tumekuja na ushindi wetu wa tuzo hapa. Na maana utakuwa umeenjoy sana kwa ambao tumepiga story. Till next time.
ST Bongo, nyumbani kwanza.